Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni mimi wako Zamil Alfarshi katika kipindi chako pendwa iitwayo Jitambue. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tupo katika Masjid Nur Jamia, tunaweza kufahamu leo kuhusu maswala ya Happy New Year ikiwemo Januari, Februari, March, April na kuendelea hizo miezi mingine. Sisi upande wetu Waislamu ni haramu kwa Muislamu kusherehekea miezi hizi Januari, Februari mpaka mwisho wa mwaka. Inapofika Disemba tarehe 31 saa 6 usiku inapoingia tarehe 1, watu hukesha, wengine kwenda mabaa kupiga mabaruti, wengine kunywa mvinyo. Leo tutafahamu kuhusu sasa hii sherehe ya Happy New Year imetoka wapi, ni kwenye Ukristo au imetoka kwenye dini gani? Tufahamu, tusiwe tunasherekea pasina kujitambua. Ndio maana kipindi chetu inaitwa Jitambue. Lazima tujitambue, tunaelekea wapi na tuko wapi na tunatakiwa tufanye nini. Tuna ndugu yetu hapa alikuwa katika dini ya nyuma ya Ukristo na sasa hivi ashakuwa Muislamu. Atatuelezea huko nyuma pengine walikuwa wanafunzwa nini kupitia hizi kalenda ambazo kwamba za Januari na wengi tunazifuatilia. Kwa hiyo atatueleza mengi, tutafahamu jina lake pia na atatueleza kuhusu swala nzima la hizi miezi na kuhusu swala la Happy New Year. Ungana nami Al-Ustadh Zamil Alfarshi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tungependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Otieno.
Kabla ya hapo nyuma ulikuwa unatumia jina gani?
Kwa natumia jina Godfrey Otieno.
Godfrey Otieno. Kulingana na muda tungependa kufahamu jamii kubwa sasa hivi ikiwemo Waislamu na Wakristo baadhi ni wanasherekea kuhusu swala nzima hili la Happy New Year inapoingia tarehe 1 ya Disemba 2025, 2024, inapofika tarehe hizi watu husherekea usiku, wengine kukesha, na kuna baadhi ya Wakristo pia huenda makanisani kusherekea. Tunataka kufahamu hili swala nzima la Happy New Year limetokea upande gani? Upande wa Biblia, upande wa Kristo, au pengine kwa ufahamu wako unaelewa nini tunaposema Happy New Year au Januari, Februari, hizi miezi?
Kama nilivyokueleza awali, Happy New Year ni kalenda, na kalenda nimekuambia kuwa imetungwa na Waroma, na ukiangalia kwa undani utapata hii kalenda imetungwa na Waroma, inatumika karibu ulimwengu mzima, haipo tu katika zile miji za Waislamu, zile tunaita Muslim state, ndio utapata hiyo kalenda ya Roman haipo. But ukiangalia kwa undani ni kalenda imetungwa toka mwaka wa 1582 na imetungwa na bwana anaitwa Pope Alexander.
Pope Alexander
ndio mwenye kukuja na hii. Hapo awali tulikuwa na hii inajiita Julian calendar. So Pope Alexander ndiye alikuja na hii kalenda, hii mfumo mpya wa kalenda, na kuna mabadiliko alifanya, na ilikuwa mabadiliko ya sasa kuweka vitu hii tunazungumzia New Year, mambo na Easter, unanipata?
Ndio.
So ni kitu ilitungwa na maana nikakwambia haipo hata kwenye Biblia, but kwa sababu walikuwa wanaitunga kutumia Biblia. Hii wakati ndio iko katika Biblia, tuiweke iwe inaendeshana na hii kalenda tumefanya kutunga.
Na pengine kutaka kufahamu katika Uislamu tuna miezi inaitwa Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Hizo miezi zote za katika Uislamu zina maana yake au majina.
Naam.
Pengine tungefahamu kuhusu Januari, Februari, March, haya majina ni majina pengine ni ya watu, majina ya wanyama, au majina haya yana maana gani?
Majina haya tunaweza sema pengine ni ya watu, kwa sababu hata ukiangalia katika Biblia hakuna mambo na Januari, hakuna mambo na Disemba, kuna mambo na sijui Novemba. Haya ni mambo ya kutungwa tu, na kama nilivyokuambia, Roma wakija Afrika walikuja na njia mambo na kanisa, na vita yao kubwa ni ile tu, hatujakuwa na ile ufahamu, but vita yao kubwa walijua Uislamu inakuja ku take over Africa, so mbio yao ile ilikuwa ni wakimbie mbio wa take over kabla Uislamu iwe ni wenye kufikia Afrika.
Na kuhusu sasa hizi miezi kwenye Biblia haipo, Na kwenye Ukristo haipo. Sasa upande pengine wa viongozi wa dini wa Kikristo wanalizungumziaje kuhusu hili swala upande wa kanisani kusherehekea, kwa sababu tunaona wengi inapofika tarehe 1 Disemba kuna baadhi ya watu hukesha kama kanisani. Sasa tujafahamu sasa upande wa Ukristo, wachungaji, mapasta wanaelezea nini kuhusu hili jambo la Happy New Year na Happy New Year inapoingia tarehe 1, ni kama limehusiana kabisa na masuala ya Kikristo tukiangalia.
Kwangu mimi nitakwambia haijahusiana kamwe. Ni watu wametokwa na ile ufahamu na hawako tayari kuingiwa na hiyo ufahamu, wako tayari kupotokwa kabisa kabisa, kwa sababu hata ukienda kwa undani kuuliza hao viongozi wa kidini wa Kristo, unapata sasa hataki kuelezwa zaidi. Yeye ndani kwa ndani anaona kuna kitu unazungumzia na make sense, but anakataa. Kwa mfano nitakupa tu mfano, leo hii ukiulizwa tarehe 1 ni tarehe ngapi? Si ni tarehe 1?
Ndio.
So leo hii waambie Jumamosi ni siku ya ni katika wiki ni siku ya kwanza, watakataa.
Tukataa kweli.
Tunapatana?
Ndio.
But ukimwambia tarehe 1, hebu badilisha tu, badala ya kusema tarehe 1, ama nikitumia lugha tarehe 1 namaanisha nini tarehe 1? Mbona nikisema Jumamosi unaona kama narudi kwingine? Maanake kama tarehe 1 ni tarehe 1, basi Jumamosi ni siku ya kwanza katika wiki, na ndio maana ikawa Ijumaa ndio siku ya mwisho katika wiki.
Kwa hiyo sasa ina maana hili swala la Happy New Year December halipo kwenye Ukristo, na pia wanaosherehekea pia wanasherehekea kinyume na maagizo ya Kikristo. Kama sisi Waislamu, nimekwambia hapo awali, sisi Waislamu ni haramu kusherehekea masuala ya Happy New Year, kusherehekea si Disemba, si hizo kwetu haipo. Sasa na mtu anaposherehekea vile katika Uislamu anapata madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumlaani mtu kama huyu ambaye kwamba katika Qur'an tunaambiwa man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu basi yeye anakuwa ni miongoni mwao. Ndio maana baadhi ya Waislamu wanaofahamu Uislamu hatusherehekei hizi miezi. Sasa kuhusu swala la ndugu zetu wa Kristo na wanasherehekea kuhusu swala la Happy New Year na swala la Disemba hili, pengine ungewapa nasaha gani? Wengi hawafahamu, na kuna baadhi ya wachungaji wa mapasta makanisani hawafikishi hii elimu. Pengine kuna mmoja wao anatazama kupitia TV yetu Zamyl Nuru ya Imani, anaweza akaacha hizi mila na tamaduni wanazotuletea Wayahudi. Pengine kulingana na muda, dakika mbili tatu, uwape nasaha ndugu na jamaa ambao kwamba wanasherehekea swala la Happy New Year, ni jambo halifai au ni jambo ambalo kwamba linafaa. Ungependa pia kuwanasihi, kuna baadhi pia Waislamu, kuna baadhi pia Wakristo wanasherehekea hili swala.
Naam, kile ningesema mwanzo, ningeanza kwa kusema kuwa sisi kama Waislamu tutilie mkazo kuhakikisha kalenda yetu kama Waislamu linajulikana. Kubadilisha ukweli na uongo ni lazima uweke bayana, na kuiweka bayana ni lazima kwanza kalenda ya Uislamu iwe inatoka nje kiasi ya kwamba hata ule Mkristo anapata kufahamu hii kalenda inasomwa hivi. But ikiwa tutazidi kuweka kalenda yetu kama Waislamu iwe ni kalenda fiche, mpaka nimekwambia baadhi yetu Waislamu wengine hawatambui vile ina utaratibu wake. Unaona, wakati twaiweka wazi iwe bayana kwa kila mmoja, wataanza kuiona katika wale ndugu zetu wa Kristo, wataanza kuona okay, sasa naanza kuona ile mwanga, kwa sababu kama wanazungumzia hii na kweli inaambatana na vile kunaenda, but unaona kwetu imekuwa iko ndani kwa ndani na bado tunapiga ile vita, tunasema kuna kasoro. So unapata sisi tunaona hiyo kasoro na yetu hatujaliweka wazi. Kama itakuwa yani, ingelikuwa hata kuna uwezo wale wakubwa katika Uislamu wangeweza kutumia mbinu zao, Mungu awape hekima, hii kalenda zikitengenezwa ziwe katika ile hali ya inaweza wekwa kama hapa tuko na kalenda yetu hapa imewekwa bayana, imechanganywa, kuna hiyo yao ya kidunia na kuna sasa ya Uislamu. So hata ukikutana na Mkristu unaweza mweleza bayana, unaona hapa sasa tarehe yetu sisi ni hii, hiyo yenu yenye mnafuata ni hii. So kesho akitaka kufata origin ya kalenda ya Uislamu na afate origin ya kalenda ya dunia, atapata kweli kuwa kama nilivyokuambia, kalenda ya dunia imefanya kutungwa, si kama ya Uislamu.
Mashallah.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, hayo ni maoni na nasaha kutoka kwa ndugu yetu hapa, na inshallah kama utakuwa na maoni zaidi kuhusu kipindi chetu hichi ya Jitambue, ni kuhusu swala la Christmas na Happy New Year, unaweza kuchangia comment na kulike katika TV yetu pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Ni ulikuwa wako Zamil, ulikuwa wako mtangazaji wako Zamil Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.